Wa wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, naomba kuwasilisha taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ilazo. Mradi wa ujenzi wa kituo cha afya Ilazo unafadhiliwa na KOICA kupitia shirika la kuhudumia watoto UNICEF, na mradi huu unatekelezwa kata ya Nzuguni. Jumla ya wananchi 99,743 wa kata ya Nzuguni na Ipagala watapata huduma za afya katika mradi pindi mradi huu utakapokamilika. Lengo kuu la mradi. Lengo la mradi ni kuboresha huduma za mama na mtoto, huduma za upasuaji, huduma za watoto njiti ambao wanazaliwa kabla hawajafikisha umri wa miezi 9. Mradi huu umeanza kutekeleza mnamo tarehe 19 Julai 2023 na mkandarasi kampuni ya Salem Construction Limited na mshauri mwelekezi ni Interconcert Limited. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miezi 6. Gharama za mradi huu ni shilingi bilioni 2 na milioni 800.
Mwenyekiti, moja kati ya miradi ambayo pengine kwa kuiangalia kabla sijaanza kusema hata kwa mbali inaonekana wako serious na usimamizi ni mzuri wa fedha za rais, na pengine mradi huu kwa macho unaonekana unalingana na thamani ya fedha ambayo inatolewa na rais wetu kipenzi kwa Wanadodoma, ni namna ambavyo wanajenga.
Sahihi.
Wasimamizi hapa inaonekana wanafanya kazi yao vizuri. Ukiangalia kuta zimenyooka, lakini hata ukiangalia floor ya chini hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mbali inaonekana simenti imetumika kwa kiwango ambacho kinahitajika.
Mara sana.
Na hichi ndio tunachokitaka, watu wapate huduma katika sehemu bora, licha ya ubora wa huduma ambayo watakaipata. Lakini Mheshimiwa Rais anapotoa fedha, maana yake anaelekeza kapatikane kitu bora ambacho kitadumu kwa muda mrefu na kitakuwa na hadhi au heshima ya fedha ambayo ameweza kuitoa. Kwa hiyo nikupongeze Mheshimiwa DC.
Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa barabara ya nje ya mzunguko Outer Ring Road kilomita 110.3 una vipengele vya kutoa sehemu ya faida kurudisha kwenye jamii. Unafahamu kuna barabara ya kilomita 2 kule Nkuhungu, kuna ujenzi wa uchimbaji wa visima 8, kuna ujenzi wa vituo vya afya pamoja na ambulance 4, lakini pia uchimbaji wa pamoja ujenzi wa shule za sekondari. Sasa miongoni mwa vituo vya afya vitakavyojengwa kupitia CSR ya mradi ule wa Outer Ring Road ni pamoja na kituo cha afya cha Nzuguni pale Mahomanyika. Na kuna wakati utakumbuka ulipokea malalamiko yale, kinahamishwa na kadhalika. Kwa hiyo baadaye kwenye kuhitimisha lile jambo tukabaini ya kwamba tuna fedha tayari kwa ajili ya mradi hapa Nzuguni ambao utahudumia Nzuguni hii, utahudumia Ilazo, utahudumia Swaswa, utahudumia nyumba 300 hapo na sehemu ndogo ya hiyo ya Nzuguni yenyewe. Kwa hiyo tukaridhia ili kuwa jirani na barabara ile ya nje ya mzunguko ambayo utafahamu inaunganisha pia mji wa serikali ambao kwa sasa pale hapana kituo cha afya, lakini pia na airport ambayo pia inajengwa, pia hakuna kituo cha afya pale. Kwa hiyo kwa kuwa mradi ule ni CSR ya mradi wa barabara, ni vyema pia ujenzi wa kile kituo cha afya uzingatie uwepo wa barabara, tena barabara kubwa itakayopitisha mabasi, malori, itakayotembea kwa mwendo wa kasi zaidi. Kwa hiyo kwa tahadhari za ajali, tusingependa kuona inatokea changamoto ya ajali, mlikuwa na fedha ya kujenga kituo cha afya afu mmekijenga mbali tena na eneo la barabara. Kwa hiyo tuliridhia ya kwamba kama ambavyo ilikuwa imeandikwa tangia mwanzo kwenye andiko la mradi, kituo kile kijengwe Mahomanyika. Kwa hiyo tumekubaliana pajengwe pale Mahomanyika na ndipo mradi utatekelezwa. Sasa kwa wananchi wa maeneo haya ya jirani hawana walichokipoteza, sababu pia wana mradi mwingine wa pili ambao unajengwa hapa eneo hili la Ilazo.
Basi mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaitendea mema sana Dodoma. Dodoma jiji sisi hatuna kitu ambacho tutajisifia ambacho tutasema kwamba hatufahamu. Mambo yote yako hadharani. Ni kama vile mtu anaoga. Mtu akioga huwa anaoga. Sisi tunaoga. Tunaoga maendeleo. Mama Samia anafanya kazi kwa kina, kwa macho kubwa kwa wana Ilazo, kwa maana kata ya Nzuguni, Ipagala na kata zinazozunguka hapa tunazopakana nazo. Mradi huu ni wa kwenu, wala sio wa Mama Samia. Kuutunza na kuulinda ni sisi. Thamani ya pesa mliopewa kazi, thamani ya pesa. Mradi huu ukikamilika ulingane na thamani ya pesa iliyoletwa, hata kama ingetoka kwa nani. Tunataka kujua thamani ya mradi na pesa ilingane. Kwa hiyo mimi katika hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sio kumshukuru tu, pia namuombea hata kwa Mungu.
Amen.
azidi kumpa mawazo na namna ambavyo anaipigania nchi hii katika swala zima la maendeleo. Hapa naweza kusema Mama Samia hajawahi kufika, lakini kwa jicho lake la mwewe watu wake wanaomsaidia wameona hapa panafaa. Nikupongeze sana Mheshimiwa DC, unafanya kazi kwa uaminifu mkubwa, na mimi niseme kwamba Mheshimiwa DC, sisi tuko nyuma yako.
Asante.
Maswali yetu tutakuuliza pale tunapokuwa na shaka kwamba tunataka kufahamu hiki. Wewe ni mtiifu na mnyenyekevu, tujibu ipasavyo. Tumekwama tuseme tumekwama wote, sio umekwama wewe.
Sahihi.
Kwa hiyo nikuombe sana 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 tusimamie pesa anazozitafuta Mheshimiwa Rais kwa ukamilifu. Hizi pesa hata